Nawakaribisha kwenye session ya leo ya raise awareness juu ya shughuli za tume, lakini pia itakuwa nafasi nzuri ya kujua nafasi yako wewe ni nini katika tume au katika nafasi ya katika kazi ambayo unaifanya na namna gani ina relate na kile ambacho kinatokea kwenye tume. Kwa hiyo niwakaribishe tuwe na mawazo open minded, tufikirie mawazo chanya, tufikirie kuboresha ufanisi, lakini pia kujenga nchi yetu na tena hasa. Kwa hiyo kupitia michango yenu tutapata mawazo mapana ya namna gani tunakwenda kuboresha mfumo wa elimu. Mwenyekiti pamoja na katibu mtendaji na makamishna, nisiwe mzungumzaji sana leo kwa sababu leo tumekuja kwa kusudi mahususi la kupata awareness juu ya tume. Basi niwakaribishe kwa ajili ya mafunzo haya na nitawakaribisha tume na uongozi mzima waweze kufanya mawasilisho kadiri walivyojipanga, lakini na kwa sisi ambao ni wasikilizaji tuwe tayari kusikiliza. Kwa maneno haya machache, naomba basi nifungue rasmi session hii ya mafunzo.
Nakushukuru sana Naibu Katibu Mkuu kutoka Ofisi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ndugu zangu watendaji wenzangu, nasikika mpaka kule mwisho eh? Na tume hii imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 25 ya mwaka 2015 na kanuni zake za mwaka 2016. Tume yetu ina dira na dira yake ni kuwa taasisi inayoongoza katika kutoa huduma bora kwa walimu wa shule za msingi na sekondari kwenye utumishi wa umma. Hiyo ndio dira. Kwa hiyo popote tunapokwenda tuna focus kutoa huduma bora kwa wale walimu tunaowahudumia. Na pia dhima yetu ni kutoa huduma bora na kwa wakati kwa walimu wa shule za msingi na sekondari kwa kusimamia masuala ya ajira, nidhamu na maendeleo ya walimu. Kwa hiyo pale tume kuna idara inayoshughulika na ajira, maadili ambapo ni nidhamu iko ndani humo na maendeleo ya walimu. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hiki, tutakuwa na mada zifuatazo katika jioni hii ya leo. Tutasikiliza kidogo kuhusu historia ya tume ambayo itatolewa na mkurugenzi anayeshughulikia ajira, maadili na maendeleo ya walimu. Lakini pia tutakuwa na mada kuhusu muundo wa tume, kuifahamu tume yetu, muundo wake ukoje. Hii itatolewa na mkurugenzi anayeshughulikia rasilimali watu. Lakini pia tutakuwa na mada kuhusu ajira na maendeleo ya walimu. Hii itatolewa na mkurugenzi msaidizi aliyoko anayeshughulikia ajira na maendeleo ya walimu katika idara ya ajira, maadili na maendeleo ya walimu. Pia tutakuwa na mada kuhusu maadili na miko ya walimu. Hizi mada tumeomba ziwe fupi fupi. Yako mambo mengi na marefu, lakini tunaomba fupi fupi tu angalau mpate ABC kuhusiana na tume yetu. Na hatimaye tutahitimisha kwa kuwa na Mheshimiwa Wakili wa Serikali ambaye atazungumzia utekelezaji wa sheria ya TSC na kanuni zake kuhusu nidhamu na rufaa za walimu. Tunafahamu tunasimamia wakuu wa shule za msingi na sekondari, na mnafahamu kwamba wakuu wa shule ni mamlaka ya nidhamu. Nafikiri hilo halina ubishi, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo sasa tutapata ufafanuzi zaidi wale wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuwaombe sana tusikilizane, hatimaye tuweze kutoka na uelewa mmoja, wote twende tukatekeleze majukumu ya kumhudumia mwalimu, majukumu ya kumhudumia mwanafunzi. Lengo letu sisi ni kupata ile output ambayo ni rasmi, na huwa tunazungumza focus yetu kama nchi sasa hivi, tusingependa mwanafunzi aende sekondari apate daraja 0, apate daraja la 4. Hakuna sababu. Tuna walimu wa Kiswahili, wa Kiingereza, wa history, wa geography, wa civics. Hawa walimu kama wapo, kwa nini mtoto apate F? Kwa nini mtoto apate D?
Mtoto akipata C katika haya masomo matano tayari ana daraja la tatu. Kwa hiyo focus yetu ni hiyo, na hii tumeipata kwa naibu katibu mkuu TAMISEMI, maafisa elimu mikoa, wenzangu mnafahamu. Kwa hiyo tutembee katika hilo. Lakini kwa upande wa msingi tunatamani kuwe na C6. Mtoto ameshindwa kabisa apate C6. Changamoto zipo katika dunia hii, hazijawahi kuisha. Lakini je, tunafanyaje kuweza kupambana na hizo